Asante.
Sasa jamaa mpaka na kitabu. Sasa hivi mpaka na kitabu.
Bwana.
Baada ya kampeni ndio imekuja kitabu.
Mambo mazuri.
Ah, hongera sana.
Ndio raha ya kuwa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, leo nilipofika hapa Njombe, kwa kweli nimefurahi. Nimetembelea hapa kwenye hii greenhouse ambayo inaendelea kujengwa, ambapo hapa wamepanda zao la vanilla, na nimpongeze sana mkurugenzi wa Vanilla International Limited kwa kutoa elimu kuhakikisha Watanzania wanalima zao la vanilla. Nachotaka kuambia ndugu zangu wa Tanzania kwamba zao la vanilla ni zao pekee lenye soko kubwa, lakini pia hata bei ya vanilla huwezi ukalinganisha na zao lolote hapa Tanzania. Niendelee tu kuwahamasisha Watanzania wote na ndugu zangu wa Afrika kuhakikisha tunalima zao la vanilla. Hata maandiko matakatifu yanasema kwamba ukitaka mali utaipata shambani. Na siku zote nimekuwa nikisema kwamba hakuna vya bure, ni lazima tufanye kazi. Ukipanda hii vanilla, ukilima vanilla, mavuno yake ni mazuri. Na ndiyo maana hapa mkurugenzi ameeleza kwamba kama unataka kulima hili zao, gharama zako wewe utakazogharamia ni kuandaa tu hii greenhouse, na wao watakupatia hizo mbegu bure. Ndugu zangu wa Tanzania, tuchangamkie fursa hii kwa kujiletelezea maendeleo sisi wenyewe kwa kulima zao la vanilla. Vanilla oye! Oye! Njombe oye! Oye! Tanzania oye! Oye! Kilimo oye! Oye! Haya, asante sana, Mungu awabariki. Yule mkurugenzi yuko wapi hapa? Haya bwana, hongera bwana.
Nashukuru sana.
Safi sana.
Nashukuru sana.
Haya, endelea kutoa elimu pia Watanzania tulime vanilla.
Nashukuru sana, lakini tuna changamoto ya tunatamani pia kukutana na viongozi wako.
Ndio. Aha. Ah, viongozi.
Ndio,
Ndio maana nimewateua mawaziri.
ndio,
Wewe si nimekupa hiyo namba ya naibu waziri.
ndio,
Mpigie muda wowote aje atembelee hapa, na ningependa atembelee tena mwezi huu huu.
sawa, ndio, asante sana.
Aje aone hapa hii greenhouse, kuona hili zao la vanilla linavyolimwa, kwa sababu hili zao limekuwa na soko kubwa na linatumika sehemu nyingi, ikiwemo kutengeneza yogurt, kutengeneza waini, kutengeneza keki, kutengeneza maandazi na mengineyo mengi.
Ndo naenda kupanda kule. Ya.
Haya jamani, basi ngoja twende huku walikopanda. Nimetembelea hapa kwenye hii greenhouse ambayo tayari imeshajengwa na wameshapanda hapa vanilla, na nimefurahi sana kuona miche kwa kweli inaendelea vizuri. Hapa nimeambiwa ina wiki 2 imechipua vizuri na inaendelea vizuri kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukaona huu mfano wa hii greenhouse ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kupanda vanilla ndani yake. Na hii ni greenhouse ambayo tayari ipo tayari imeshakamilika. Kilichobaki hapa sasa mwenye nayo anaisubiri mavuno. Ni kuombe Bashe uje utembelee hapa, maana wewe ndio naibu waziri mwenye zamana.
Ndio.
Uje uone haya mambo yanayofanywa huku Njombe ya kilimo cha vanilla, kwa sababu hichi kilimo kwa hapa Tanzania bado hakijawa kikubwa sana. Kwa hiyo niwaombe pia Watanzania na nyinyi mawaziri ambao nimewaamini kwenye hii wizara, muhamasishe Watanzania walime kilimo cha vanilla kwa sababu kina impact kubwa, soko lake ni kubwa, na hata hela zake bei yake huwezi ukalinganisha na zao lolote hapa Tanzania.
Ingine ya pwani. Kwa nini labda tunalima vanilla kwa kutumia greenhouses? Tunalima vanilla kwa kutumia greenhouses, lengo letu ni kupata mazao ambayo ni bora. Kama unaweza kuona tunda kama hili la vanilla ni mara tatu ya tunda, ni zaidi ya mara tano ya tunda ambalo limelimwa nje ya greenhouse. Imagine tunda kama hili la vanilla lenyewe limelimwa nje ya greenhouse na likawa fupi, Lakini hili tunda lenyewe limelimwa ndani ya greenhouse. Kwa hiyo waweza kuona tofauti ya kulima vanilla kwenye kivuli cha kawaida na kulima vanilla kwenye eneo la greenhouse. Ujue kwa kutengeneza greenhouse ni kwamba unakuwa umetengeneza maabara ya kilimo, na maabara manake ni kwamba maabara manake ni kitu ambacho kinakuwa na condition zote, yani mazingira yote ambayo yanahitajika kwa ajili ya zao la vanilla. Baadhi ya mazingira ambayo yanahitajika kwa zao la vanilla ni giza, nikimaanisha kwamba huu mmea wa vanilla unahitaji kukua kwenye giza la 55%, yani kivuli. Lakini pia kama haitoshi, vanilla inakuwa vizuri pakiwepo na unyevu hewani, unyevu hewa wa 85%. Kwa hiyo huu mmea ukiwa ndani ya greenhouse tayari, ile greenhouse tunakuwa tumefunika na material maalum ambayo tunatoa Israeli, ambayo hayo material yanatengeneza giza au kivuli cha 55%. Kwa hiyo huu mmea automatically unafanya vizuri na unakuwa muda wote wa kijani kwa sababu ya hiyo material ambayo tunakuwa tumefunika. Lakini pia kwa ajili ya kupatikana kwa unyevu hewa, tunafunga mifumo ya ambayo inaitwa rain gun, yani umwagiliaji wa bunduki ambao unakuwa unamwaga maji kama unavyoona bunduki kwenye videos ambao unarusha risasi. Lakini pia tunafunga mfumo ambao unaitwa jet sprinkler na sprinkler za kawaida ili kusudi kunyunyiza maji, kurusharusha maji juu na kutengeneza unyevu hewani. Huu mmea wa vanilla unaibwa sana kwa vile thamani ya unga wa vanilla ambao ni unga kama huu ambao wenyewe mtu akichota kwa kipimo ambacho kinaitwa ozi, wenyewe unakuwa unauzwa mpaka kwa fedha ya Kimarekani 14, ambao ni sawa na fedha ya Kitanzania zaidi ya 30,000. Kuna kipimo ambacho mtu anapima kutumia kucha kinaitwa ozi. Kuna gramu, kuna ozi ambayo ni ndogo kuliko gramu. Kuna vipimo ambavyo unatumia kupima madini vinaitwa karati, lakini vanilla yenyewe kipimo chake kwa ajili ya unga wa ndani kinaitwa ozi, na hiyo ozi moja ni zaidi ya 30,000. Na punje moja kama hii ya vanilla ambayo inaitwa vanilla beans ikiwa imekuwa packed vizuri na imetengenezwa katika ubora mzuri na imekuwa na harufu nzuri, ni kwamba hii punje moja inaweza kuuzwa zaidi ya shilingi 30,000 ikiwa imekaushwa vizuri kwa ustadi ambao ni mzuri. Sisi tunapatikana kanisa la Anglican Diocese ya hapa Njombe. Tuko kwenye ofisi ya askofu wa kanisa la Anglikana, na sisi tumeamua kwa udhamini ambao tumeweza kupata wa wateja ambao tunauzia vanilla. Tukinunua vanilla kwa mtu, tukinunua matawi, sisi tunaenda kusambaza yale matawi bure kwa wale wote ambao wametengeneza greenhouses, na hii ni kwa nchi nzima. Hii toll free yetu ambayo ni mtu anaweza kawasiliana na wataalamu wa mimea waweze kumwelekeza jinsi ya kupanda hiyo mimea ya vanilla ni namba ya simu ya 0629300200.